Ulikuwa unanipea the history as to why so many people huko wamepewa majina za wanyama.
Yeah.
Mbona?
Ah, unajua
Juu unapata mtu anaitwa Mbogo, Ndwiga, Njiru, Njeru, Ngari,
Njiru, Ngari, Njoka, hiyo. Ah, papu yangu nilikuwa naulizia juu hata mimi nataka na mso hiyo nilikuwa nataka tu kujua. Papu yangu nikamuuliza akaniambia ilikuwa ni sababu kitambo wanyama walikuwa wanakula watu sana. Sasa wale wasee wa kitambo wakaona mbinu ni kana kwamba kuintegeza, nitasema kuunganisha hawa wanyama na watu. Watu wakaanzia kuitwa majina ya wanyama. Na walipofanya utafiti wao wakakuta mtoto yote anaitwa jina ya mnyama hakuwa anakuliwa na wanyama. Sasa ikawa sasa ni trend, mtoto akizaliwa anapewa jina ya mnyama. Sasa unakuta huyo mtoto kulingana na imani yao ana survive. Haliwi na wanyama.
Hata kuliwa na wanyama.
Hakuliwi na wanyama.
Okay.
Yeah.
So ndio maana utakosa, ukitembea hivyo utakosa watu wengi wanaitwa jina karibu Ngari.
All the slopes ya Mount Kenya utakosa Njiru, utakosa Ngari, utakosa Munyi, utakosa Mbogo, hizo majina utakosa.
Munyi ni mnyama?
Ni rhino.
Munyi.
Yeah.
Rhino inaitwa Munyi.
Eh.
I know of a guy called Munyi.
Eh.
Oh, I didn't know.